Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni ni moja ya halmashauri ambazo zimetekeleza agizo hili la kuuisha Jukwaa la Wanawake Tanzania. Na muasisi mkubwa wa kuuisha hili jukwaa la wanawake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpe maua yake. Akina mama oye! Jukwaa oye! Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuuisha hili jukwaa na Kinondoni tukaweza kufuata hili agizo ambalo ameliweka kwetu, na tumeweza kufanya taratibu mbalimbali za kuwezesha kuimarisha na kuisha hili jukwaa. Sisi katika kata zetu zote 20 na mitaa yetu 106 tumeweza kupata viongozi wa jukwaa la wanawake wa kujenga uchumi. Jumla ya wanawake 97,789 wamejiunga katika jukwaa hili. Tupige makofi jamani. Shughuli ambazo sisi tumezifanya mpaka wakati huu katika kumuinua mwanamke, kuinua uchumi wake au kuliuisha hili jukwaa. Halmashauri imeweza kuunda majukwaa haya kama nilivyosema katika ngazi ya wilaya, ambayo pia imeweza kutusaidia kupata kiongozi wa taifa ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa uwezeshaji wa hili jukwaa la wanawake Tanzania. Tumpigie makofi ndugu yetu Fatuma Kange. Lakini pia tumeweza kuuisha kule kwenye mitaa yetu 106, tumeuisha kwenye kata zote. Hilo ni mafanikio makubwa sana kwa manispaa ya Kinondoni. Aidha, tumeweza kuhamasisha viongozi wa majukwaa wa ngazi zote kule chini kuweza kuzindua haya majukwaa yao. Tumeyauisha, lakini pia wameweza kuzindua. Vivyo hivyo, jumla ya vikundi 3077 ndani ya jukwaa vimepata mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 10.097. Tupige makofi manispaa Kinondoni. Hizi zimetolewa kwa jumla ya wanawake 28,811, na hizi ni fedha zetu za mapato ya ndani kupitia 10% ambayo tunaitenga kila mwaka.
Wanawake mmekuwa jeshi kubwa, wanawake mmeimarika, na sasa hivi tukipima uchumi kwa Watanzania, tukipima biashara, aina ya biashara zinazofanywa na Watanzania, inawezekana nitakuwa sikosei, 70% biashara hizo zimeshikwa na zinaendeshwa vyema na kina mama. Jipigieni makofi. Kina mama mmeshika 70%, mnaendesha uchumi kuanzia katika ngazi ya familia. Leo hii ni ukweli, kina baba tunalelewa na kina mama kiuchumi. Ukizungumza mserereko, mserereko wa kwanza ni wa kina baba kuangukia kwa kina mama ili mambo yao yaende. Lakini ni kina nani sisi wanaume sasa tusikubali ukweli? Nguvu ya wanawake iliyoimarika imeendelea kuimarishwa zaidi na mwenye nchi ambaye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna rais mwanamke wa kwanza katika Tanzania, na Mama Samia hajataka kumwacha nyuma mwanamke. Na ndiyo maana licha ya kwamba yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hakutaka kuangalia majukwaa haya yawe kule kwenye UWT ama wazazi ama vijana. Akataka taifa la Tanzania liwe na jukwaa huru ili liweze kuwakusanya kina mama wote wakae mahala pamoja, wazungumze namna gani wanaimarisha na kuboresha uchumi wao ili muendelee kutulea zaidi kina baba. Kina mama oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wangu, ndugu yangu Shaweji, nimekuona hapa, tusaidie. Kina mama ni jeshi kubwa. Najua ukienda kule kwenye chama chetu kuna UWT. Wakisikia baraza kama hili, baadhi wengine wanakuwa na uoga, hasa viongozi, sio wale wanachama.
Wanaona hili baraza hili tukifanya mchezo linakuja kutupindua. Kweli si kweli? Kwa hiyo tuwaombe wale viongozi kule, hili ni baraza huru lenye mawazo chanya na lenye watu wa aina tofauti. Lakini twende mbele turudi nyuma, sera za nchi hii, miongozo ya nchi hii yote inaandaliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na rais wake ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kulihofia baraza hili. Niwaombe kina mama wote wote, leo tulitegemea hapa muwe wengi zaidi, wajitokeze kwenye kata, wajitokeze kwenye mitaa, wajitokeze katika ngazi ya wilaya, waweze kujiunga na baraza hili ili kwa pamoja tuendelee kuboresha fikra zetu na hivyo kuhuisha uchumi wa mtu mmoja mmoja ama vikundi vya kina mama ndani ya wilaya Kinondoni na taifa letu kwa ujumla. Mimi nisipoteze muda, najua mko imara, na mimi kama meya nitaendelea kushirikiana na wenzangu akiwemo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuhakikisha ile mikopo ya 10% ambayo kaimu mkurugenzi ameieleza hapa inaendelea kuwafikia na ninyi muweze kuendelea kuimarika katika biashara zenu. Na ni uthibitisho, ingawa mgawanyo huwa uko sawa, tuna 5.2 billion tunazigawanya sawa sawa, lakini afisa maendeleo ya jamii atanisaidia hapa. Kina mama licha ya kugawa mikopo ile sawa kwa vijana sawa na kwa kina mama, bado wakina mama wamekuwa ni wanufaika wa kwanza wengi kuliko vijana. Kwa nini? Kina mama wanapokuja kukopa wanakuja wakiwa tayari wana malengo ya kufanya biashara, wana malengo ya kuimarika kiuchumi, wana malengo ya kukua. Na ndiyo maana leo tumezunguka hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa mimi, wewe, mbunge, tumeona namna ambavyo kina mama wameweza kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo zimekwisha nyingine kupatiwa barcode, na ukiziangalia bidhaa hizo zinaweza sasa zikashindanishwa na bidhaa za kimataifa.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunapongeza sana jitihada za dhati kabisa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuinua makundi mbalimbali hususan akina mama. Tunampongeza kama tulivyoambiwa hapa, kwenye awamu yake amehuisha hili jukwaa. Huko nyuma lilikuwepo, lakini performance yake ilikuwa ya chini kuliko ambavyo hivi sasa ipo. Kwa hiyo kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili, na kwa kweli mgeni rasmi tunaomba utufikishie salamu kwake kwamba sisi chama chetu cha Mapinduzi tunampongeza sana sana. Lakini ndugu mgeni rasmi, mambo ya uwezeshaji ni mambo yanayotokana na ilani ya chama chetu. Sisi kwenye chama chetu jambo la uwezeshaji wa kina mama, vijana na walemavu ni kitu ambapo kipo katika ilani yetu. Kwa hiyo tukiona mambo yanafanyika kwa namna hii, kwa kweli sisi kama viongozi wasimamizi wakuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafarijika sana. Nichukue fursa hii kuwapongeza wote mlioandaa tukio hili kubwa kwa wilaya yetu ya Kinondoni, lakini wapongeze pia kina mama wajasiriamali mbalimbali mliojitokeza kushiriki kwenye jukwaa hili leo. Niwatakie kila la heri. Hapa mimi sio msemaji sana, nimepewa nitoe salamu za chama, na kwa maana ya salamu za chama mimi tayari nimetoa jamani, si ndio? CCM oye! Dr. Samia oye!
Pindua meza hii kwa sababu mifumo iliyokuwepo kwanza inawezesha. Serikali imeweka mazingira wezeshi yote, lakini sisi wakina mama bado tumekwama. Tunatafuta changamoto za matatizo yetu ya kila siku. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na dhana kubwa, kama tukimfuatilia wote sisi tunaweza tukabadilika, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe anapindua meza, jukwaa na lenyewe lipindue meza, CCM ipindue meza, DC apindue meza, mbunge, wakina mama watokee. Kina mama oye!
Anavyopindua anapita na vitu vyake vinne: resilience, reforms, rebuilding na reconciliation. Mheshimiwa Rais oye! Nimetumia maneno ya Kiingereza, lakini pale kwenye reforms ndio sisi wanawake, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaingia. Tutakapojibadilisha kwa mwelekeo wa jukwaa letu la Kinondoni kama mwenyekiti alivyosema, ni lazima tupate exposure trip. Hatutoki wakina mama kujifunza kwa watu wengine wanafanya nini. Na leo sisi mzigo wa safari ya China tunawapa watu wawili, mkuu wa wilaya na mbunge wetu. Tumesema ziko kata 20 wilaya yetu ya Kinondoni. Kila kata moja tunaweka maazimio ya mkutano wetu ili mwakani tujipime kwa matokeo. Mwanamke huyo mmoja, mkachaguane tupate majina tupeleke kwa viongozi wale. Tuanze shughuli ya kwenda China kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini ili tupate matokeo. Kina mama oye! Lakini kingine ambacho nimeiomba serikali na nimemwomba kaka Songoro akiwa na DC, nikamwambia jamani, sisi hatuna maeneo ya uzalishaji. Bidhaa hizi tunaziona bado ziko kwenye korido za kina mama. Kwa hiyo sisi watupe tu eka 10 wakatujaribu nguvu yetu. Kina mama oye! Na sisi eka 10 hizo twende tukaweke watu hai ambao wana bidhaa. Na Mheshimiwa DC, sisi tunaomba na sisi tutajipanga kuja kwenye ofisi zenu kutafuta hizo eka 10. Na tuwe na ni watu wa matokeo, ili mwakani tukikutana tayari tuna uwanja wetu wa kuzalisha wilaya ya Kinondoni, na inawezekana.
Dunia inajengwa na mwanamke, na yeye ndio mwenye busara ya kutosha kujua nini dunia inahitaji. Kauli hii inaondoa dhana ya watu wanavyofikiria kwamba mwanamke hawezi akajiongoza, lazima aongozwe. Na palikuwepo na kauli kwamba mwanamke lazima awezeshwe ndio asogee. Ukweli ni tofauti na haya yanayofikiriwa. Mwanamke ni kiumbe jasiri ambaye ndiye anaelekeza dunia na ulimwengu unakwenda namna gani. Jipigieni makofi. Ni ukweli ambao haufichiki. Kila mwanamke anapopewa nafasi ya kiuongozi, nafasi ya kufanya maamuzi, mwanamke anachomoza kuwa kinara. Mfano mzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia yuko kila mahala, anagusa kila sekta, anafikiria kila jambo ambalo ni jema kwa Mtanzania na Watanzania. Leo amefikiria kuhuisha jukwaa la kina mama. Jukwaa hili linafufua hata yale maneno ya Ellen kwamba mwanamke anaitengeneza dunia. Na kwa hali hii, naombeni kina mama na muweze kufahamu kwamba mwanamke hasubiri kuwezeshwa. Sana sana ni mitaji ambayo inatolewa, lakini fikra na mawazo ya kuongoza wanayo mazuri sana. Hongereni sana katika jambo kama hili.
Hii ya wilaya tutaendelea kushirikiana na ninyi, na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni pamoja na mbunge wetu wa Kawe, wote kwa pamoja wana jitihada kubwa wanazofanya katika kuhakikisha wanaendelea kumkomboa mwanamke wa Kinondoni. Huku kama tumesikia kuna zile 50,000 50,000 ambazo zimetolewa, na imani kwamba zitakuwa zinatumika vizuri ili tija na malengo yale yaliyokusudiwa yatafikiwa. Kule Kawe wenyewe mmesikiliza, tuna mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa mbunge anayafanya kwa ajili ya uwezeshaji vijana na akina mama, na juzi hapa alikuwa na ligi inaitwa Gwajima Lady, ligi hiyo ambayo ni mzuri sana kwenye kila kata. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana kakaangu Tarimba pamoja na Mheshimiwa Gwajima kwa kazi mzuri mnazofanya ambazo sisi pia tutaendelea kuwaunga mkono. Sasa tulipo sasa hivi tuna wajasiriamali wengi wanafanya shughuli mbalimbali, lakini tukubaliane sote kwamba bado tuna changamoto kubwa, changamoto za kimiundombinu, changamoto za ardhi, Changamoto za mitaji, changamoto za masoko, changamoto za ujuzi na teknoloji na changamoto mbalimbali za kimifumo. Hizi ni changamoto ambazo tuko nazo. Hata wenyewe ambavyo kama mnaona kwenye eneo hili hapa, tumekuja kukusanyika katika kipindi cha kuanzia jana mpaka tarehe 24 siku ya Ijumaa. Lakini kama mnavyoona hapa miundombinu hii sio rafiki sana. Sasa vivyo hivyo kwenye maeneo mbalimbali ambayo mnazalisha na kutengeneza bidhaa mbalimbali, kuna hizo changamoto ambazo tuko nazo. Sasa sisi kama wilaya, kwa kujua changamoto hizi zote, tunaendelea kutafsiri maelekezo na maono makubwa ya kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao yeye ndio muasisi wa majukwaa haya. Kwa hiyo kwa kushirikiana na viongozi wetu wa majukwaa, na kwanza niseme haya ambayo yamezungumzwa hapa ya kutafuta ekari 10, Mheshimiwa Mstahiki Meya, nafikiri ni hatuwezi tukashindwa. Tunalibeba kwa uzito mkubwa sana ili tuweze kulitatua. Na pengine tukiweza kuwa na ekari 10, ni matamanio yetu, na hili tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara, kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo moja ambalo huduma nyingi zinapatikana kwa sehemu moja. Leo hii tunaona tuna TRA wako hapa, tuna wenzetu hapa wanaouza gesi wako hapa, tuna mabenki yako hapa, tuna taasisi nyingine za uratibu, pengine RITA zetu wa NIDA, BRELA wako hapa, lakini na taasisi nyingine nyingi za serikali ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya kutoa huduma na uwezeshaji wa mwanamke katika shughuli zao mbalimbali wanazofanya. Sasa kupitia ekari 10 hizi tunaweza tukawa na eneo moja tukajenga maholi ambayo haya wazalishaji wetu hasa wale startup wanaoanza ambao hawajakuwa sana kufika kwenye uzalishaji wakati, wakapewa maholi hapo wakazalisha bidhaa nyingi kwenye eneo moja. Lakini tukawa na maholi hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo na semina mbalimbali juu ya masuala ya biashara na mitaji na masuala mengine. Tukawa na maholi hapa, bidhaa zetu tunazozalisha hizi ambazo tukisema tukusanyike kama hivi sasa, lazima tuanze kupigiana simu, wa Kigogo aje, wa Makumbusho unaendeleaje huko, wa Makongo vipi huko, wa Mabwepande. Tunatamani bidhaa zetu hizi kwanza zizalishwe kwa wingi kwenye eneo moja, lakini pia tuzidisplay, tuzionyeshe kwenye eneo moja. Na kufanya hivyo itakuwa ni rahisi kuweza kucapture, kufikia masoko kwa urahisi zaidi, lakini pia na kuwafikia ninyi wenyewe kwa urahisi. Kwa swala la ekari 10 na pengine zaidi ya ekari 10 tunalibeba kwa uzito sana. Na waje akina mama oe, jukwaa oe. Na hata juzi tulitembelewa na viongozi wa jukwaa ngazi ya wilaya wakiongozwa na dada yetu Alice. Hilo pia walilizungumza na sisi tukazungumza, na tulishaanza kutafuta wadau ni namna gani tunaweza tukatengeneza miundombinu ya sehemu moja wezeshi kwenye kila eneo kwa ajili ya wajasiriamali wetu hasa akina mama katika wilaya hii ya Kinondoni. Kwa hiyo tunalichukua hili kwa uzito kabisa na kwa kweli tutaenda kulifanyia kazi ikiwa sambamba na ombi. Leo hii ukitaka kuwapata viongozi wa JukwaalaWuwezeshaji Wanawake Kiuchumi wilaya hii ya Kinondoni, unaweza ukawatafuta na tochi na usiwaone mahali walipo, mpaka wapigie simu ndio mkutane sehemu fulani. Kwa hiyo tumechukua hilo, nafikiri tutashirikiana na mstahiki meya tuhakikishe kabla mwaka huu haujaisha jukwaa letu la uwezeshaji wanawake kiuchumi wilaya ya Kinondoni wawe na ofisi mzuri kwa ajili ya kufanya shughuli zao mbalimbali, na hii tunaibeba kabisa. Kwa hiyo tulipo tuna hizo changamoto, Na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuja na wazo hili na maono haya makubwa ya kuwaratibu na kuwaunganisha vizuri kupitia jukwaa akina mama wote wazalishaji. Na katika hili hakuna dini, hakuna chama, hakuna cha kusema mimi wa wapi, mimi wa wapi. Ni jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Lakini najua waliokuwa wengi ni wana CCM. Kweli si kweli? CCM oye! Kwa hiyo tunaendelea na hiyo. Na kwa kweli sisi tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kutekeleza yale yote ambayo ametuelekeza. Kwa hiyo katika kutatua changamoto hizi za masoko na miundombinu, tunakuja kwa kushirikiana na viongozi wenu hawa, pamoja na kuwa na hilo eneo, tunaona kuna haja kubwa ya kuwa na database ya kisasa kabisa, database ya wajasiriamali wa akina mama ambao wamejiunga na jukwaa hili la uwezeshaji akina mama. Tunatamani ukitaka kupata taarifa za wanachama wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, unaingia tu kwenye mfumo mara moja, unawapata wote sehemu walipo na shughuli mbalimbali na aina za bidhaa ambazo wanazifanya. Kwa hiyo viongozi wetu wa kitaifa pamoja na wilaya, hili pia ni jambo la muhimu sana la kuhakikisha tunakuwa na database mzuri, na kupitia database hiyo ndio tunaweza kutengeneza SACCOS ambayo ni kubwa inayowajua vizuri wanachama wake.
Yena, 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 yena. Yena, yena, ye. Mama ye, mama. Mama Samia oye! Majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi safi. Asante sana.